Mtazamaji, kwengineko ni kwamba viongozi wa kisiasa katika eneo la Bonde la Ufa wameukaribisha hatua ya kupandishwa hadhi kwa mji wa Eldoret hadi kuwa jiji, wakisema kwamba itasaidia kuchochea maendeleo katika eneo hilo. Wakiongozwa naye gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang, viongozi hao wameukaribisha uamuzi huo. Rais William Ruto ameratibiwa kuhudhuria hafla hiyo itakayofanyika Agosti tarehe 8. Eldoret litakuwa jiji la tano nchini. Hii ni baada ya Nakuru, kama Regan Kirimi anavyotuarifu.
Viongozi wa kisiasa katika eneo la Bonde la Ufa wameelezea matumaini makubwa kuhusu kuinuliwa kwa hadhi ya Eldoret hadi jiji, hatua ambayo inatarajiwa kuwa kichocheo cha maendeleo. Wakiongozwa na Stephen Sang, mwenyekiti wa kambi ya kiuchumi eneo la North Rift, viongozi hao wanaimani kwamba uteuzi mpya wa Eldoret kama jiji la tano nchini Kenya utakuza ukuaji wa eneo hilo pakubwa.
Eldoret town now turning into a city is a strategic city for all of us. This is the home and this is the heart of the region.
Viongozi hao walisisitiza kuwa ushiriki mkubwa wa washikadau umefungua njia kwa ajili ya maendeleo haya na wako tayari kwa shughuli hiyo nzima.
We then need to escalate all the stakeholders, and I want to really thank Uasin Gishu County leadership led by the governor for bringing on board all the stakeholders, because the role of ensuring that Eldoret city achieves or attains or lives to its new status will not be played by government alone. It will be a role that will be played by all stakeholders.
Gavana wa Uasin Gishu, Jonathan B. Chelilim, aliangazia eneo la kimkakati la Eldoret na uwezekano wa kuongeza manufaa yake mara tu mkataba wa jiji utakapotolewa rasmi. Akirejelea maoni haya, Seneta Jackson Mandago alibainisha kwamba hadhi ya jiji italeta fursa mpya za biashara na kuboresha mazingira kwa jumla.
Nataka kuhakikishia wafanyabiashara kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba kutakuwa na opportunities mingi sana sana kwa wafanyabiashara. And we want to assure them of the security in the area. We want to assure them of the peaceful environment, working environment, and a good environment for them to invest.
We are prepared because this is not just going to be a city of this county, but it's going to be a regional city. And for us, we are looking at this city as a catalyst to development in the region in terms of attracting investments into the region, not just into this city, but into the region, taking advantage of the placement of this city, both in terms of geographical location and even in terms of the ease of transportation.
Rais William Ruto ameratibiwa kukabidhi rasmi hatimiliki ya jiji la Eldoret mnamo Agosti tarehe 8. Hatua hii itafanya Eldoret kuwa jiji la tano nchini Kenya, ikiungana na Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru. Viongozi na wakazi sasa wanatarajia fursa mpya na maendeleo ambayo mwinuko huu utaleta, kwa matumaini kwamba utatumika kama kichocheo muhimu cha maendeleo katika eneo hilo. Regan Muthuri, Dira ya Hope TV.